Rights zilivyofanywa na wahuni, ikiwa mahali ambapo tunatarajia pakuwe safe ndani ya nchi yetu ya Kenya panaweza kuvurugwa na wahuni namna ile, ni wapi ambapo sisi tunaweza kufeel hatuko safe? Jana mumeona kwamba serikali kupitia mikono yake imeweza kuamuru SGR kucancel transportation ya wananchi kutoka Mombasa mpaka Nairobi. You cannot suspend or subvert the will of the people. Article 37 is there to stay. Article 37 was formulated and it was drafted by the founders of this nation, kwa sababu inajulikana kwamba wako viongozi ambao hawataki kuelewa, wanataka kutumia njia za kikatili kuweza kupeleka nchi. Sisi kama vijana wa Mombasa leo tumekatazwa kuandamana eti kuwa kuna wahuni, lakini kama mnavyoona Mombasa iko salama, kila mahali mnapotembea kuko very peaceful. We believe that this is a political mileage from some coastal leaders ambao wanaona Gen Z ni tishio kwao. Waliona kwamba namba za Gen Z ziliweza kujitokeza on the 25th na wanaogopa ya kwamba msururu ukiendelea hivi wataweza kutolewa kwenye uongozi. Recently mumeona Coast Region kumekuwa na political rallies zikiendelea. Ikiwa political rallies za viongozi wa kisiasa zinaweza kufanyika na hakuna magunzi, kwa nini sisi tunyimwe? Kitu ambacho tumebeba hapa ni bendera, hakuna kitu kingine ambacho tumebeba hapa. Polisi wametufata mpaka ofisi za IPOA. What is this? They are turning Kenya into a police state and we are condemning this with the strongest terms possible. Na sisi hatutarudi nyuma na hatutatishwa. They can kill some of us, but they can never kill all of us and they can never kill the revolution. Long live the revolution, long live.
Long live.
Long live the revolution, long live.
Long live. Gen Z power. Power. Gen Z viva. Viva. We are fearless, si ndio? Na sasa sisi leo tumeshangaa. Yaani asubuhi unatufungia barabara Nairobi, na sisi vijana hatuna silaha. Na matamshi ya kwanza ya watu kama Kimani Ichung'wah wanasema kwamba sisi Gen Z ndo tunasumbua askari. Leo ni dhabiti shairi kwamba sisi tuna amani katika maandamano yetu, na leo tumefungiwa barabara, walikuwa wanataka tuvuruge, lakini sisi kama Gen Z maandamano yetu ni amani hapa Mombasa na Kenya mzima. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni incitement ya juu sana, watu wamefungiwa biashara zao ili sisi tuharibiwe majina, ili watu waseme kwamba biashara zimefungwa Mombasa na Kenya mzima, manake Gen Z wanataka kuleta vurugu. That was so wrong. Na pia ukiona tumeboycott, wengi wetu wameboycott, manake tumeona pia kuna wanasiasa ambao wametaka kuingililia maandamano yetu ya leo ili waweze kubeba credit, waongeze bargaining power yao. Wengine wanatuita kamukunji. Hiyo maandamano ya leo ilikuwa ya Raila, tumeikataa kabisa. Sisi leo tumeamua tukuja hapa IPOA tuseme kwamba serikali ijali vijana, watupatie kazi, waache kutuua holela holela. Kwa hivyo sisi leo tumekuja kama vijana hapa kusema kwamba tuko na amani na hatuna vurugu na askari yoyote. Kwa hivyo na pia wale ambao wametaka kutuma wahuni, let me tell you, Gen Zs are very smart and you cannot huwezi cheza na akili zetu. Sisi tunajua mkileta hivi tunakuja hivi, na ndio maana hata mnatuambia tuseme candidate wetu wa presidential, tunajua you want to pocket these people. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba leo tuko na amani, na chenye serikali imefanya, wakubwa wa security, ilikuwa ni aibu kubwa. Mbona mmefunga barabara? Hiyo ni kuchochea watu warushe mawe, kuchochea watu walete vita na waharibu biashara za watu. Kwa hivyo sisi kama Gen Z wa Mombasa tuko hapa kusema kwamba you'll never kill all of us. Sisi wana Gen Z wa Mombasa tuko pamoja na hatubanduki kabisa. Asante.
Comrades Viva, Comrades Power. Sisi kama vijana wa Mombasa leo kwanza tuna huzuni na tunashangaa sana na vitu ambavyo vinaendelea. Asubuhi ya leo wakati tunaanza maandamano pale Pembe za Ndovu, kuna mmoja wa media, online media, alikuwa ako live na he was arrested kwa sababu alikuwa anaenda live on air. Ameshikwa na polisi wako in civilian clothes, akawekwa kwa probox na hatujui amepelekwa wapi. Tunaambia polisi, tafadhali, we are giving you 1 hour.
Huyo kijana aachiliwe. Ian Magiga ameshikwa leo asubuhi na polisi ambao walikuwa in civilian clothes. We are giving you 1 hour, police, muachilie huyo kijana because he was doing nothing wrong. Kitu ambacho amefanya ni kwenda live on air. Tumekuwa escorted hapa kwa IPOA offices by the police, lakini wanasema tusiandamane kwa sababu kuna wahuni. Kama mnajua kuna wahuni, kwa nini msiende kushika hao wahuni? Kwa nini mkuje kwetu sisi vijana ambao tuko hatuna silaha? You know the goons are there, you know the planners. Go for them. Nenda ushika hao vijana ambao ni wanaleta vurugu. Kama unajua nani amepanga wahuni, endea huyo mwenye amepanga wahuni. Mshike yeye akuonyeshe ni mbinu gani ametumia na ni vijana gani amelipa kuleta vurugu. Lakini usikuje kwetu ambao sisi tuko peaceful, sisi ambao tunakuja kuandamana kwa amani, unatuambia ati msiandamane kwa sababu kuna wahuni. Kazi yenu polisi ni gani? Kama sisi mtatuambia tusiandamane kuna wahuni, nyinyi mnapokea mshahara wa nini? You should protect us. And we the youth, we are peaceful. Hakuna mtu akona silaha, hakuna mtu akona rungu. Mnakuja na rungu na bunduki nyingi kututishia. Hatutakubali kuuziwa uoga. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba tutasimama imara. Mnaweza mkaumiza wengine, mnaweza mkashika wengine, lakini hamtatushika shote. Sisi tuko imara na vijana wa Mombasa wako imara na tunakataa dhuluma ya polisi. Asanteni.
Can I say something? Okay, let me say something. Nasema kwanza kabisa mimi ni James Ogare. I'm an activist hapa Mombasa. Niseme kwamba it is not sustainable hichi ambacho serikali inajaribu kufanya. Kiangalia katika tauni zetu leo hii, watu wamewekwa, mapolisi wamewekwa barabarani eti kutuzuia sisi kufanya kile ambacho katiba kinaruhusu tufanye. Maandamano haiwezi ikaishi. Let them know that. Maandamano haiwezi ikaishi. Kwa sababu kutuambia eti tusherehekee SabaSaba, tunasherehekea nini? Kwa sababu zile proceeds ambazo tunafaa tuisherekee ya multipartyism, zile fruits mmefanya kuzitoxify. Nasema eti kuna fruits za SabaSaba tunafaa kuzisherekea because we have a multi-party state. Lakini these fruits have already been poisoned. Kwa hivyo tunataka tuambie serikali, it is not sustainable, and President Ruto, you have to know it is not sustainable to maintain the police on our roads so that you scare the citizens of this country to go on the streets and bargain for what is there. In fact, by demand. Sisi jamani, we are so broke to buy fear. We are very broke to buy fear. We don't even have a cent to buy that fear. Kwa sababu hata kazi hizo ambazo tunaweza tumia pesa kupata kubuy fear hatuna. Tutatumia pesa gani? Maandamano yapo Mombasa. But we also know, kwa sababu tulifanya notification kwa polisi na wakasema eti kuna wahuni, basi ndio maana tu hawawezi kutukubalia kuenda barabarani. Lakini mimi I want to ask the police one thing. Is it our responsibility to take care of ourselves? Are we not paying taxes in this country so that we get security, state security? Ni kazi yao kutulinda. Ni kazi yao kutulinda. Sio kazi yetu sisi kujilinda. Kwa hivyo hatuwezi kubali, na sisi tutaendelea kuwa. Kama kuna kitu tunaweza address tena. Yes. Thank you.
We love you, police. Police, we love you.
Yes?
You are our defenders. We love you,
Wa
We are giving
police.
vijana wote, we have given an ultimatum of 1 hour.
1 hour. 1 hour.
Waachilie vijana wote ambao wameshika. Na wale wote ambao waliwashika kitambo hawajawatoa, we want them dead or alive. We want to see them. We want to see their bodies. But you must know that a revolution whose time has come cannot be stopped. Mr. Ruto, please take that to the bank and get a very good lawyer.
So far, how many have been arrested by the police so far?
My friend, multiple have been arrested. I got
Naam, mtazamaji, ndo hisia za wanaharakati kutoka jiji la Mombasa.
Wakizungumzia matukio ya leo, kufungwa kwa barabara mbalimbali, si Mombasa tu, miji mbalimbali humu nchini, jiji la Nairobi likiwemo, na tumeweza kuona barabara kadhaa za kuingia jijini zimefungwa na kuzuia Wakenya ambao walikuwa wanaelekea katika shughuli zao za kila siku kukosa kufika kule. Na ikumbukwe kwamba Waziri wa Utumishi wa Umma hapo jana ambaye ni Geoffrey Ruku aliwaagiza wafanyakazi wote wa umma kuweza kufika katika ofisi za serikali na kuwahudumia Wakenya, lakini masuala ambayo yanakinzana kwa sasa, wangepita wapi kufika katika afisi za kuwahudumia Wakenya? Ndo masuala ambayo yanazidi kuchipuka na ndo masuala ambayo ni ya uongozi na masuala ambayo yanawahusu Wakenya kwa jumla. Tumesikiliza hisia za wachanganuzi wangu studioni, wamesema kwamba haifai kuweza kuzuia watu kuweza kuenda katika maeneo mbalimbali kwa sababu kuna ule uhuru wa kutembea popote katika taifa hili, na ndo masuala ambayo tunayaangazia. Na mtazamaji, hapa studioni nimezungumza na Peter Mutuku ambaye ni mtaalamu wa uongozi, Mary Ngige ambaye ni mwanafunzi wa wanasheria katika chuo cha MKU, Jared Mong'are ni wakili na vilevile Father Nicholas Makau ambaye ni padri kutoka Consolata Missionaries. Na Father Nicholas, tumezungumzia mengi, tumeona haya matukio ni matukio ambayo yanatia hofu na yanaibua hisia nyingi sana kutoka kwa Wakenya. Tumewasikiliza wanaharakati kutoka Mombasa wanasema kwamba haifai kuwazuia watu kwenda katika maeneo ambayo